Sauti.
Ehe.
Amina. Hata kuimba leo mmeona kabisa nilikuwa siwezi kuimba.
Eh.
Nilianza kusumbuliwa toka Jumatano.
Ndio.
Kwanza niliona mgongo unauma, tena umu kwenye mbavu umu mlikuwa mnauma sana.
Mm. Ndio.
Sasa nikanunua dawa nikanywa. Sasa nilipokunywa zile dawa juzi Ijumaa jioni, nikakuta kama yamenishika kama malaria hivi, manake yameniponda bonda humu kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye kiuno.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda kununua dawa nikanywa, lakini nilipokunywa zile dawa yale maumivu ya kwenye miungio nikaona siipati, ila tu nguvu, yani nikisema nitembee kwa haraka au nicheze nashindwa, nguvu sina. Moyo wangu ulikuwa umekaa vibaya, yani nilikuwa nikisema niheme hivi au niimbe nashindwa.
Mm. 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 Mm.
Hata hapa nilipofika nikasema ngoja nijitahidi, nijikaze kwa sababu Mungu yeye anaweza.
Mm.
Ngoja niimbe, lakini nikaona nashindwa.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Yaani kwanza uliposema tu wapite mbele ambao wana shida mbalimbali wanaoumwa.
Mhm.
Yaani nimeona Roho Mtakatifu ananisukuma nenda. Yaani kwa haraka tu nikaona nimetokezea hapa mbele.
Mhm.
Nilipokaa hapa ukaanza kutoa shuhuda kwamba kuna watu watafunguliwa hapa.
Ndio.
Kwa kweli mi kwa kichwa changu, yani nimeona kama kuna siafu hizi zinatembea kutoka kichwani mpaka miguuni, zinatembea kama siafu hivi zinatembea zinashuka mpaka miguuni.
Siafu. Unaziona siafu au unahisi kama siafu zinatembea
Kama siafu zinatembea kwenye mwili, kwenye kichwa ndio mpaka miguuni.
kutoka kichwani? Ehe. Na sasa hivi siafu anatembea.
Hawatembei.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Manake nilipoona zile siafu nikatulia, nikaanza kumuomba Mungu.
Ehe.
Nilipoanza kumuomba Mungu ndio wewe ukawa unasogea karibu na mimi. Uliponishika tu mkono, ndio zile siafu zikazidi kunishika sasa.
Ehe. Ehe.
Yaani kama zinanifinya, zinanifinya kwenye mwili wote zinanifinya. Nikaona kama ghafla akili kama imehama hivi.
Ehe.
Sasa anakuja kuzinduka, nakuta ule moyo ambao ulikuwa unanipiga kwa nguvu, kwa nguvu ili nisipate kuhema vizuri. Nikakuta nahema vizuri. Nikaona ile miguu ambayo nilikuwa sina nguvu ya kwamba hata kucheza, hata step leo nilikuwa nashindwa kucheza. Lakini sasa hivi nikisema nicheze
Wow. Hebu cheza cheza, mwekeni sebene kidogo hapo tuone. Weka muziki hapo tuone.
weka nicheze dada.
Weka tumuone. Huu ni muujiza wa ajabu sana.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ah. Iringa kumekucha. Piga kelele. Ehe, hebu twende. Hey. 1 2 3 4 twende. Hey, hey. Hey. Piga kelele kwa Yesu. Hey, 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 hey. Twende, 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 twende. Hey, Yesu ni mzuri, tumwambie asante.
Yesu ni mzuri.
Hey, hey, Yesu ni mzuri, Iringa, mwambie asante.
Yesu ni mzuri.
Wewe. Hey, tumwambie.
Asante.
Hey, tumwambie.
Asante.
Hey, tumwambie.
Asante.
Hey, tumwambie.
Asante.
Hey, tumwambie. Hey, tumwambie. Haya bwana, shikilia hapo. Shikilia kwanza. Shikilia hapo kwanza. Utaweka ile pambio kesho asubuhi. Piga Yesu makofi mazuri. Dada samahani. Hizi step ulizocheza hizi za nchi gani? Mbona sijawahi kuzionaga?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, hizi step najua ambao wanakuwa na uwezo wa Mungu au wenye sifa za kumpa Mungu wanaweza kucheza.
Eh. Ehe. Piga makofi kwa Yesu. Jamani, jamani, huyu mama anasema alikuwa hawezi kucheza, miguu ilikuwa mizito, anahisi kama siafu anatembea, na hapa sasa hivi ninapozungumza hivi anajisikia vizuri. Hapa nipo mkoa wa Iringa na huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la Jerusalem. Maeneo gani haya?
Mwanzala, kanisa la Usagara.
Mwanzala, kanisa la Usagara. Miujiza imetokea hapa na huyu mama kama tulivyosikia shuhuda zake ni kubwa. Kwa kweli wana Iringa, Mungu amewatembelea. Mimi ni mchungaji Samson kutoka kanisa la TAG Karmel Christian Temple kwa Morombo. Nimeungana na wana Iringa. Iringa, piga kelele kwa Yesu. Amen. Sasa mama, unawaambia nini watu wa Iringa na Usagara kwa matendo makuu haya na watu wanaokutazama dunia kote popote wanapotazama, na unawaambia nini kuhusu haya matendo makuu ya Yesu?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi ninachowasihi kikubwa ni kumtegemea Mungu.
Hata kama ukiwa na shida mbalimbali ambazo unajua kwangu mimi kwa akili zangu haiwezekani, lakini ukija kwa Mungu yeye anatoa mizigo yote na shida zote yeye anazitatua. Amina.
Amen.
Yeye anaponya. Ndio maana amekufa kwa ajili yetu na leo amefufuka, nasi tunafufuka pamoja naye.
Amen. Yu hai leo. Amen. Inatosha.
Amen.
Mchungaji, nashukuru sana. Na ninaomba tukuombee sasa. Mchungaji atasema baadaye. Shika, njoo geuka kwenye madhabahu huko. Nyanyua mikono yako juu. Nataka nikuombee upako usio wa kawaida. Mungu anaenda kuachilia nguvu isiyo ya kawaida. Na wewe utakuwa ni mwanamke wa mfano wa kuigwa hapa kanisani. Hata kama wengine hawapendi. Nyanyua tu mikono yako juu. Mungu ameweka huduma ndani mwako kubwa sana, na anataka kutumie kama chombo. Nyanyua mikono yako juu hivi. Sema, Bwana Yesu, niko tayari unitumie vile wewe unataka. Kupitia jina lako Yesu, fufuka ndani mwangu. Mateso niliyopata muda mrefu hayatakaa tena ndani mwangu. Yote yamekwisha. Sema, napokea nguvu mpya, napokea mamlaka mpya ndani yangu sasa, kwa jina la Yesu. Tulia kimya. Baba, naachilia upako ndani ya binti huyu mtumishi wa Mungu.
Naachilia uweza wako ukatende kazi pamoja na
Ndio, ndio, kuna kitu Mungu anaachilia ndani mwako.
Mungu wangu.
Hiyo roho ya mateso iliyokutesa muda mrefu haitosimama tena. Roho Mtakatifu akashuke ndani mwako.
Katende.
Mateso uliyopata yasijirudie tena. Mikono yako na kichwa chako, mwili wako na miguu yako vikatiwe nguvu na magoti yako. Kuanzia leo Roho Mtakatifu akawa pamoja na wewe, akutumie kama chombo. Pokea kuanzia leo kwa jina la Yesu. Piga kelele watu wa Iringa kwa jina la Bwana. Amen. Asante na Mungu akubariki sana.
Asante. Mungu akubariki.